Miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa kuharibu uhusiano wa kikazi kati ya wasimamizi wa usalama barabarani pamoja na wamiliki wa vyombo vya usafiri wakiwemo bajaji ni wamiliki kuto kuzingatia baadhi ya taratibu ambazo zinawapa wao ruhusa ya kufanya utekelezaji wa majukumu yao kwa mujibu wa sheria, na miongoni mwa vitu hivyo ni wamiliki kuto kuzingatia kuwa na bima ya vyombo vyao.
Hii huduma ilikuwa inatusumbua sisi kama watu wa usalama barabarani pale majanga yakitokea kati ya mwendesha chombo cha moto ambaye ni bajaji na sisi watu wa usalama. Wakati tunashughulikia swala la kesi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu vyombo vya moto vingi havina bima.
Na kama umesababisha ajali unaweza usikimbie kwa sababu una bima. Inatufanya tuwe na uaminifu barabarani na tujiamini.
Bima itahusika katika kukurudishia kile chombo, lakini mbali na hapo pia bima itahusika katika kuwapa fidia wale wateja wao.
Msisitizo wa viongozi ni kueleza faida za bima pamoja na athari za kutokuwa na bima, hasa pale ambapo zinatokea changamoto barabarani.
Kama hatujikingi, kama hatujilindi, tunategemea nini? Tunaweka maisha yetu rehani, tunaweka maisha ya wale wanaotutegemea rehani, kwa sababu kama mtu una bima inakulinda wewe, hata kama umetokea bahati mbaya umefariki, wale wanaobakia wanapata fidia kupitia bima.
Wenzetu hao wakichangamka vizuri, tunatumai na wao wataona faida ya jambo hili. Sisi tunahitaji watoa huduma wengi zaidi kwa sababu ni kipato na ni njia ya ajira pia na ni fursa ili waweze kuwafikia wananchi wengi. Sisi kwa uchache wetu hatuwezi.
Suala la elimu ya usalama barabarani limekuwa likitolewa kwa wasafiri na wasafirishaji ili kila mmoja afahamu wajibu wake, hasa pale ambapo zinatokea changamoto. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.